Katika juhudi za kuvutia watalii kutembelea Hifadhi ya Taifa ya Saadani, Shirika la Reli Tanzania TRC limeamua kukarabati kituo cha reli cha Mvave kilichopo wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Shirika hilo la reli TRC limeshirikiana na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ili kukuza utalii wa ndani katika hifadhi ya Saadani na kuleta hamasa kwa wananchi pamoja na wageni wanaotumia usafiri wa reli kwenda kutalii katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Ili wageni kuweza kufika kirahisi kwenye hifadhi ya Saadani, miundombinu ya usafirishaji imeboreshwa ambapo mgeni anaweza kutumia njia ya barabara, bahari, reli na njia ya anga. Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ametembelea katika kituo hicho cha reli cha Mvave ili kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika katika kituo hicho. Treni ni usafiri mwepesi kwa abiria na unatumia gharama nafuu. Kuwepo kwa ushirikiano huo baina ya TRC na TANAPA ni kuangalia miundombinu wezeshi ya kibiashara kati yao, kujua jinsi ya kukuza utalii wa ndani kupitia usafiri wa treni.
Stesheni hii iko ndani ya hifadhi yetu ya Saadani. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Miundombinu, Mali Asili na Utalii, tumesema stesheni hii iwe ni stesheni ya kimkakati katika kuendeleza programu yetu ya Tanzania The Royal Tour. Lakini stesheni hii sasa inaweza kutumika kwa Watanzania wote wanaotaka kuja kutalii katika hifadhi yetu hii muhimu sana ya Saadani. Ni hifadhi pekee ambayo unaweza ukaogelea, lakini pia kuangalia wanyama. Ni hifadhi pekee inayounganisha Mto Wami na bahari. Hapa kuna geti kubwa sana. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kufika Saadani. Unaweza kuja kwa barabara, unaweza kuja kwa ndege, lakini sasa unaweza kuja na treni.
Sekta ya utalii ni miongoni mwa maeneo nyeti katika ukuaji wa uchumi, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa kwenye utalii.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaunganisha miundombinu, iwe ni SGR, barabara zimefunguka, maliasili imefunguka, maeneo yote. Sasa sisi tunao wajibu wa kufanya sehemu yetu. Mheshimiwa Rais ametuonyesha njia tayari, mikataba ya SGR inasainiwa tayari, Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power imeanza kujazwa maji kwenye utalii, Royal Tour, taja maeneo yoyote. Sasa ni wajibu wetu sasa sisi kujipanga mkao mzuri na kuchapa kazi, na tuseme kazi iendelee.
Ili kujiandaa kupokea wageni wengi kupitia reli, Hifadhi ya Taifa ya Saadani inajenga miundombinu mbalimbali ya kuwahudumia watalii, ikiwa ni pamoja na jiko na sehemu ya kulia chakula. Uongozi wa hifadhi unaelezea furaha ya ukarabati huo, ambapo kamishna msaidizi wa uhifadhi wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani, Ephraim Mwangomo, akibainisha kuhusu umuhimu wa kituo hicho katika kukuza utalii kwenye hifadhi hiyo.
Treni behewa moja tu linachukua zaidi ya watu 80. Kwa hiyo nyinyi mkiwa watu 200, 300, ni mabehewa machache kabisa yanawawezesha kuja hapa kirahisi kabisa. Kwa badala ya kuhangaika na usafiri mwingine ambao unatumia mabasi mengi, usafiri wa treni ni wa uhakika kwa sababu unachukua watu wengi na kwa gharama nafuu. Na wenzetu wa TRC wametuambia kabisa kwamba wako tayari kutuwekea ma special behewa ambayo yatakuwa na huduma za vinywaji, huduma za mziki. Kwa hiyo ukianzia safari yako Dar au ukianzia Moshi, unakuja ukiburudika mpaka hifadhi ya taifa ya Saadani. Karibuni Saadani National Park.
Hifadhi hii iko kando kando ya Bahari ya Hindi, kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam na kusini mwa mji wa Tanga. Lakini pia iko ndani ya mikoa miwili, yaani Pwani na Tanga, ndani ya wilaya nne ambazo ni Bagamoyo, Chalinze, Pangani na Handeni. Hivyo ujenzi wa kituo hicho umeleta msisimko miongoni mwa wananchi katika eneo hilo, huku mkuu wa kituo cha Mvave Andiboti Victor akisema.
Ushirikiano wetu na TANAPA unaleta tija na umeshaanza kuleta tija kwa sababu kwanza station yetu ilikuwa sio unavyoiona, ilikuwa kwenye hali sio nzuri, alafu ilikuwa haina station master, Alafu ilikuwa haijajulikana hii stesheni. Hii stesheni imejulikana kutokana wateja wetu wanapopanda treni yetu huwa wanaambiwa hii stesheni ya kitalii inaitwa MVAVE, iko ndani ya Saadani. Na wateja wetu au TANAPA au Saadani National Park watafaidika kama watatumia huduma yetu ya treni ya kama wanawasafiri au wanawateja kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha. Treni zetu huwa zinatembea kwa wiki mara tatu, kwenda mara tatu Moshi, kurudi mara tatu Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunachotaka au tunachoomba watuletee wateja, sisi tuko tayari. Mwitikio uko vizuri, ndio maana unaniona mimi niko hapa. Mkuu wetu mkurugenzi Mheshimiwa Kadogosa pamoja na timu yake yote wanajua kwamba pale MVAVE pana huduma ya train working na commercial duties. Means that kwamba mimi nimetoka nilikokuwa, nimeletwa hapa kwa ajili ya kazi hii hapa.
Kukamilika kwa miundombinu ya reli katika kituo hicho kumerahisisha wananchi kutoka maeneo tofauti tofauti kufika na kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani. Kutoka katika hifadhi ya taifa ya Saadani, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.